Kichwa cha somo letu leo, dhambi ikaayo ndani ya mtu. Dhambi ikaayo ndani ya mtu. Kama kawaida ya kila siku ya kuichambua Biblia, kinachokuwa ni kichwa kinakuwa tu ni kimoja kati ya vipengele kadhaa ambavyo tunavitumia kutafakari mistari husika. Kwa hiyo kwa ujumla wake tutajifunza au kutafakari mistari hii chini ya vipengele viwili vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, kumzalia Mungu matunda, ambalo tuliangalia katika mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Alafu kipengele cha pili, dhambi ikaayo ndani ya mtu, mstari wa 7 mpaka mstari wa 25. Tutachukua muda mrefu zaidi kulitafakari hilo. Sasa kumzalia Mungu matunda, mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata tukaizalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Wiki iliyopita tulijifunza kwa undani kuhusiana na kuifia torati. Tukajifunza kwamba torati alikuwa mume wetu sisi sote hapo mwanzo, ambaye alikuwa ameweka viwango vya juu vya usafi, na sisi kama mke wa torati tulikuwa ni mke mchafu ambaye alishindwa kumtimizia matakwa yake huyo mwanaume msafi torati. Sasa Yesu katika kutusaidia, kwa sababu ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe, ili lazimu kwamba Yesu afe msalabani, alafu sisi tuhesabiwe kufa pamoja naye, tukafa pamoja na Kristo, na hivyo ile ndoa yetu na torati ikawa imekufa. Yesu alipofufuka tukawa tumefufuka pamoja naye, lakini sasa tumefufuka tukiwa wapya, na hivyo tukaolewa na Kristo kama bibi harusi wake. Viwango vya Yesu vya usafi vikawa ni juu zaidi huyu mume wetu mwingine, lakini akawa ameweka msaada kwetu wa kutusaidia kuvifikia viwango hivyo. Na imenenwa katika Torati, usizini, lakini mimi nawaambia viwango vya Kristo vikawa juu zaidi. Lakini yeye alipokuja sasa akaja pamoja na neema. Biblia inasema katika Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilikuja peke yake bila msaada wa kutuwezesha kuitenda, lakini kweli ya Kristo Yesu, neno la Mungu linaitwa kweli katika Yohana 17:17. Kweli ya Kristo Yesu sasa haikuja peke yake, lakini imeambatana na neema, na neema ni uwezo wa kutusaidia kuitenda kweli ambayo viwango vyake ni vya juu zaidi kuliko torati. Kwa hiyo tukajifunza kwamba pale tunapokuwa tumesikia kweli, tumesikia neno la Mungu, hata kama limeonekana ni gumu katika akili zetu, hatuna budi kufahamu si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu tunalitenda neno la Mungu, lakini ni kwa kuwezeshwa. Iko neema iliyo katika Kristo Yesu, na tunapokuwa tunamwomba Mungu kwamba tunataka kulitenda lile neno tulilosikia na kuomba neema hiyo, neema hiyo inakuja kwetu kutuwezesha kulitenda. Na neema hiyo tukajifunza kwamba inafananishwa na mtu aliyewekewa wasichana wa kazi au wavulana wa kazi nyumbani wa kumwezesha kuhakikisha usafi unakuwepo nyumbani. Hafanyi mwenyewe, lakini pale anapoelekezwa na mumewe kwamba kunatakiwa usafi wa viwango fulani, basi wale wasichana au wavulana wa kazi wanamsaidia kufikia viwango hivyo kirahisi. Sasa baada ya kuwa tunatumikia sasa hali mpya ya roho, hatuko tena katika hali ya zamani ya andiko. Iko neema ya kutusaidia, iko neema ya kutuwezesha. Sasa tunaelezwa kwamba tunapaswa kumzalia Mungu matunda. Ni kama mke aliyeolewa anavyokusudiwa kwamba atamzalia mume watoto. Sisi nasi baada ya kurudi kutubu dhambi zetu, sasa tunahesabiwa kwamba tunahesabika tumeolewa na Kristo. Kristo bwana harusi na sisi bibi harusi wake, kanisa. Kwa hiyo tunatarajiwa kumzalia Mungu matunda. Hapo mwanzo tulikuwa tumeolewa na Ibilisi. Lolote alikuwa anatuagiza kulitekeleza tulikuwa tunalifanya na tukamhuzunisha Mungu. Lakini baada ya kurudi na kutubu dhambi zetu, sasa tumeolewa na Mungu mwenyewe. Yeremia sura ya 3 inazungumzia kuhusiana na Mungu kama mume wetu, Kristo kama mume wetu. Yeremia sura ya 3 mstari wa 14. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Tunapokuwa tumeokolewa sasa, tunabudi kufahamu Kristo amekuwa mume wetu. Na ndio maana Paulo mtume anasema anapokuwa anakwenda kuhubiri Injili, kimsingi anakuwa anamletea Kristo bikira safi, anamfanya Kristo kuwa na mke. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 2, maana anawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletie Kristo bikira safi. Tunapokuwa tumehubiriwa Injili, kimsingi hivyo tunakuwa tumeozwa na Kristo. Sasa tumeozwa kwa Kristo. Kwa msingi huo sasa ndio maana Mungu anasema hatuwezi kuwatumikia bwana wawili, sio hilo tu. Lakini anasema katika Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 4, Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Tutaitwa wazinzi sasa ikiwa bado tuko kwa yule mume wa kwanza Ibilisi, na wakati huo tunataka kuwa kwa mume wa pili Kristo. Hatuna budi kumwacha kabisa yule mume wa kwanza na kuwa mbali naye kabisa na kuwa na mume mmoja tu Kristo, ambaye tutamtimizia matakwa yake. Na Ibilisi anaitwa pia mauti, kama Yesu anavyoitwa uzima, Ibilisi anaitwa mauti. Katika Yohana 14 mstari wa 6 Yesu anajitambulisha na kusema, mimi ndimi njia na kweli na nini na uzima. Yesu anajiita hapa uzima. Na Ibilisi sasa upande wa pili anaitwa mauti.
Ukitaja mauti ni jina jingine la Ibilisi. Sasa hapo mwanzo tulipokuwa katika dhambi, tulikuwa tunamzalia mauti mazao. Ndio ile inalosemwa sasa katika Warumi sura ile ya 7 mstari wa 5. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya Torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata tukaizalia mauti mazao. Tulipokuwa tunafanya uasherati, tulipokuwa tunasema uongo, tulipokuwa tumejaa hasira, ugomvi na kila namna ya dhambi, sasa inahesabika kwamba tulikuwa tunamzalia mauti mazao au matunda. Sasa tunatambulika kwa matunda yetu. Je, haya matunda tunayozaa ni watoto wa nani? Ni watoto wa mauti au ni watoto wa uzima? Tunapokuwa tunafanya dhambi ya namna yoyote ile, sasa tujue tunamzalia mauti mazao, tunamzalia mauti matunda. Na kama kweli tumeokolewa, kama kweli tumekuwa wapya katika hali ya roho, hatuna budi kumzalia Mungu matunda, sio kumzalia Ibilisi matunda. Hapo mwanzo tulipokuwa tunakata viuno katika dansi, tulikuwa tunamzalia Ibilisi matunda. Tukifanya hayo hayo tena katika wokovu, sasa tunahesabika ni wazinzi, kwa sababu tunataka kuwa huku na kule. Lazima sasa tutambulike kwa matunda yetu, tutambulike kwa jinsi ambavyo tutakuwa tunamzalia Mungu matunda. Mungu ni mtakatifu, na hivyo mazao ambayo tutamzalia yatakuwa ni matakatifu vile vile. Ibilisi ni mchafu, na hivyo mazao yake yanakuwa machafu, mazao ambayo tutamzalia yanakuwa ni machafu. Kwa sababu hiyo ni rahisi kujiuliza wakati wote, je, hili ninalolifanya namzalia Ibilisi matunda au namzalia Mungu matunda? Kwa kuchelewa katika ibada namzalia nani matunda, Ibilisi au Mungu? Kwa kuzungumza maneno haya ya masengenyo au ya fitina namzalia nani matunda, Ibilisi au Mungu? Kwa kila neno, kwa kila tendo, hatuna budi kujihoji kabla, ili tupate kujua, je, tunafanya mapenzi ya Mungu kweli au la? Na tutatambulika sasa kwa matunda yetu kwamba ni matunda ya uzima au ni matunda ya mauti. Sasa mpaka hapo tunakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuelewa pale tulipoishia na kupata ufafanuzi zaidi. Sasa twende katika hatua nyingine katika somo letu leo. Kipengele cha pili sasa, DHAMBI IKAAYO NDANI YA MTU. Mstari wa 7 sasa mpaka 25. Tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha. Lakini singalitambua dhambi ile ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi iliuika, nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ilionekana kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendayo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii, ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, napiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Hapa tunajifunza kitu cha msingi sana ambacho tulikigusia tulipokuwa tunaangalia juu ya utakaso wiki mbili hivi zilizopita, tulipokuwa tunatafakari sura ile ya 6, na hata tukajifunza kwamba baada ya kuokolewa tunahitajika kutakaswa kama tunataka kuwa watakatifu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tunajifunza hapa ambayo hatuna budi kwenda nayo kwa undani zaidi ili tupate kuelewa juu ya hii dhambi ikaayo ndani ya mtu. Mtu anapokuwa ameokolewa atakuwa amepata ushindi juu ya dhambi za kutenda na uasherati, ulevi, uzinzi na mambo yanayofanana hayo ya kutenda yatakuwa yamekatiliwa mbali kabisa katika maisha ya mtu huyo, na mtu huyo atakuwa na uwezo juu ya dhambi hizo. Lakini ziko dhambi ambazo zinatoka ndani ya moyo wa mtu, zinatoka ndani, ambazo bado zitakuwa ni tatizo kwa mtu huyu ingawa ameokolewa. Na mtu anaweza kujikuta kwamba anataka kufanya mapenzi ya Mungu halisi, lakini kuna kitu ambacho bado kinamfanya asifanye yale mapenzi ya Mungu kama anavyotamani. Anajua neno la Mungu hili ndilo sawa, analipenda, ndio hili linalotajwa hapa katika mstari ule wa 22, kwa maana anaifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Anaifurahia sheria ya Mungu, lakini anajikuta anatenda lile asilolipenda. Katika mstari wa 16 anaikiri ile sheria kuwa ni njema, neno la Mungu ni jema, anataka kulifanya kama alivyojifunza, kama jinsi alivyookolewa, lakini anajikuta halitendi lile ambalo linampasa kutenda. Labda twende hatua kwa hatua sasa. Tuligusia wiki kadhaa zilizopita kwamba wanafunzi wa Yesu, ingawa walikuwa wameokolewa, walikuwa na mambo waliokuwa wanayafanya ambayo yasingetarajiwa kuonekana kwa watu waliookoka. Kwa mfano, Petro hakuwa anawaza mawazo yaliyo ya Mungu, lakini alikuwa anawaza mawazo ya wanadamu. Katika Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23, Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23, Tunaona juu ya hilo katika mstari wa 23, Yesu aligeuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Maana yake nini? Mawazo ya Petro yalikuwa ni mawazo machafu, yalikuwa ni mawazo ambayo bado hayakuendana na mapenzi ya Mungu. Tunaweza kuwa tumeokolewa, lakini mawazo yetu yakawa si mawazo mema. Tunaweza tukawa tumeacha kuvuta sigara baada ya kuokolewa, lakini tukiona watu wanavuta sigara, kuna kitu fulani kinaumbika katika mawazo, kama kutamani sigara zile tena, ingawa hatujavuta, lakini tutahesabika kwamba tunavuta sigara zile katika mawazo. Kutakuwa na mawazo machafu ya namna nyingi mbalimbali ambayo yataumbika katika mawazo yetu, na tunatamani kwamba yasingekuwapo, lakini bado yanakuwapo, na tutahesabiwa kuishi katika dhambi kama tuna mawazo machafu yasiyompendeza Mungu. Hivyo tumeacha dhambi za kutenda, lakini sasa tunatenda dhambi mawazoni, na huo sio utakatifu, bado ni uchafu. Katikati ya wanafunzi wa Yesu vile vile kulikuwa na mgawanyiko kati yao, walikuwa wanagombana wao kwa wao, hakukuwa na unyenyekevu ndani mwao, kila mmoja alikuwa anagombea ukubwa. Luka sura ya 22 mstari wa 24 mpaka 26. Luka sura ya 22 mstari wa 24 mpaka 26. Luka 22 mstari wa 24 mpaka 26. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa watawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili, lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu nawe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanagombana wao kwa wao, wanatokea mashindano, nani mkubwa hapa? Walikuwa ndani mwao kulikuwa hakuna unyenyekevu, lakini kulikuwa na kiburi, kulikuwa na kujiona wao ni wao, kila mtu anajiona yeye ni yeye. Na watu waliokolewa, tunaweza kuona watu wa namna hiyo vile vile wakigombea ukubwa, wanataka kuwa wazee wa kanisa. Kama sio wazee wa kanisa, afadhali waache kanisa. Mtu akiondolewa katika uongozi haji ibada, anataka ukubwa. Kama ukubwa ukiondoa tu kwake ni kwazo la kumfanya hata aache wokovu. Hata kama anaendelea kuwepo, amekwazika, hana amani ndani mwake. Kwa nini? Ameondolewa ukubwa. Yesu hakuwa hivyo. Yesu Kristo yeye alitoka kule juu mbinguni, alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akaja akachukua namna ya mtumwa na akasema, mbweha wana pango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujilaza kichwa chake. Akachukua nafasi ya chini sana, na hata akafikia mahali yuko mezani, akawa anaosha wanafunzi wake miguu kama mtumwa, ingawa alikuwa Bwana, na huo ndio utakatifu. Lakini watu waliokolewa watakuwa, tutaona watu wengi ambao watakuwa hawana unyenyekevu wa namna hii, ni watu wa kushindana na kugombea ukubwa, na hata wanaweza kupelekana huko na kule, na wengine kuvurugana, hata kugombana kwa ajili ya kutafuta ukubwa. Na mtu kama atakuwa amepewa lifti, anataka kukaa mbele ya pickup, anataka kukaa mbele, ukitaka kumweka nyuma tayari ni kwazo. Yaani mimi amenionaje kuniweka nyuma? Yaani mimi nikae nyuma mimi? Tayari ni tatizo. Mwambie mtu namna hiyo, kudeki chooni ni mgogoro. Yaani mimi amenionaje? Yaani mimi ndio nikadeki chooni. Anataka nafasi ambayo kwake anaona ni ya ukubwa. Huo sio utakatifu. Utakatifu ni kuchukua nafasi ya chini.
Kristo anasema tukichukua nafasi ya chini ndipo tunapoweza kuinuliwa. Tunatakiwa kuwa kama maji, yamwage maji mahali popote, utaona anakimbia kutafuta nafasi ya chini kabisa, mpaka pale atakapokuta nafasi ya chini kuliko zote ndipo atakaa. Na maji tunaweza kuona yana thamani kuliko kitu chochote kingine. Unaweza kuondoa umeme, unaweza kuondoa chochote kile, lakini ukiondoa maji tu katika jamii muda mfupi tu utaona madhara mazito makubwa sana. Maji yana thamani kuliko chochote kingine katika dunia. Na kwa nini yameinuliwa kiasi hicho? Kwa sababu ya kuchukua nafasi ya chini. Lakini mtu sasa aliokolewa, tunaweza kukuta bado unyenyekevu kwake ni shida. Hayuko tayari kukemewa, hayuko tayari kukaripiwa, hayuko tayari kuongozwa. Kutii kwake ni uzito, ni kitu kizito sana, ni kama utumwa kwake kutii. Pale hapa wakati wote tunaambiwa fanya hivi kama hivi, kama watoto tu, tunaambiwa tufanye kama watoto. Kitu na sina maana nacho, una matatizo, unahitaji msaada. Ndani mwako si rahisi kushuka, si rahisi kunyenyekea. Na mbinguni hawaendi watu wa namna yako, kwa sababu wanaokwenda mbinguni ni watu wanyenyekevu, ni watu ambao wako mbali na kiburi, wako mbali na kujiona, wako mbali na namna yote kutafuta ukubwa. Wanafunzi wa Yesu sasa, ingawa walikuwa wameokolewa, walikuwa bado wana hali hiyo. Na hawa ndio watu wa mwilini ambao tunazungumza. Mtu ambaye ameokolewa lakini bado ana tabia kama hizi zinazozungumza habari zake, anaitwa mtu wa mwilini. Katika Warumi hapa tulipokuwa Warumi sura ile ya 7, Warumi sura ile ya 7 mstari ule wa Warumi sura ile ya 7, Warumi sura ile ya 7 mstari ule wa Warumi sura ile ya 7 mstari sasa wa 14. Kwa maana tunajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa nini? Mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini ni mtu ambaye ameokolewa, lakini anakuwa na sifa kama hizi ambazo tunaziona kwa wanafunzi wa Yesu na wale waliokuwa kwenye nyakati za kanisa la kwanza ambao tutaendelea kuangalia habari zao. Mtu ambaye si mnyenyekevu ni mtu wa mwilini. Mtu mwenye mawazo machafu ni mtu wa mwilini. Sio hilo tu, lakini walikuwa na hasira, walikuwa wanakasirikiana wao kwa wao. Katika Mathayo 20 mstari wa 24 tunaona walikuwa wanakasirikiana wao kwa wao, wamejaa hasira. Bado mtu anaweza kuwa ameokolewa, lakini hasira ikawa na mtawala, anatamani kutokukasirika, lakini anajikuta ameshafanya vituko vya ajabu, alafu anaumia, kwa nini nimefanya hivi? Anaweza kutoka mahali kama hapa, amemwacha mke wake nyumbani, akapanga vizuri moyoni mwake kabisa kwamba sasa ngoja nikachukue, ninapotoka hapo ngoja ninunue maziwa hapo, alafu twende nyumbani tukanywe chai vizuri na mke wangu, nifurahi, nimweleze jinsi tulivyojifunza na tufurahi. Siku nyingi hatujanywa chai ya maziwa, basi tunywe chai ya maziwa leo, kwa sababu Bwana amefungua mlango wa fedha. Anatoka amepanga vizuri na maziwa yake mkononi. Akifika pale nyumbani anaanza kupiga hodi, hodi, hodi hapa, kimya, hodi, kimya, hodi hapa, kimya, hodi. Baadaye anakuja mke wake, anafungua mlango. Alikuwa na mawazo mazuri sana. Sasa mke wangu akinipokea pale, yani sasa, yani nimejifunza upendo, nataka nimkumbatie kweli, hata nimwombe msamaha kwa mengine, tunywe maziwa tufurahi.
Amecheleweshewa tu kukaribu, kwa ile karibu, tayari mambo yamegeuka. Na pale pale ameshafunguliwa mlango. Yaani wewe unaniweka hapa nje kama vile hapa sio nyumba yangu. Yaani napiga hodi namna hii mpaka watu wote wananiangalia. Huyu mke wa namna gani? Amesharusha maziwa kule. Maziwa ni mapakti yale kwa yale yameshakatika, yameshatoboka. Kwa maziwa yamemwagika huko na kule. Yaani mwanamke, yani ni mtu ajabu sana. Oh, baba samahani, mume wangu samahani kabisa. Nilikuwa nafua nguo, nilikuwa uwani kule ndani kabisa. Hapana, umezidi, kwani mara ya kwanza leo? Wakati ule ilikuwa hivi hivi. Tayari plani yote imeharibika. Hakuna chai ya maziwa, maana maziwa yameshamwagika. Na aliwaza angemkumbatia mke, wapi ni mgogoro. Na aliwaza kwamba akifika pale akishapokewa vizuri atakwenda mle ndani, ataanza kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyomsalimisha, alivyomsafirisha salama na amerudi pale. Sasa anaanzia wapi hata hiyo sala? Kwa kila kitu kimeharibika. Ili sasa ndilo nalosema hapa katika Warumi sura ile 7. Baadaye akikaa anawaza, hivi nimefanya nini tena? Mbona nilipanga hivi, nilipanga hivi, lakini mambo mbona yameharibika? Ndiyo ile ninalosema katika Warumi sura ile 7 sasa mstari wa 15. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Unaweza kuona anajikuta anafanya kile ambacho hapendi kukifanya, anajuta, anahuzunika, na hasira zimeibuka hapo. Baadaye anakuja anasema, hivi kwa nini tena nimemwaga maziwa? Kwa nini nilishindwa kabisa kupokea hilo kwa nikamsamehe mke wangu mara moja hapo, nikaendelea na mpango ule. Anatamani angefanya hivyo, lakini ndani kuna kitu fulani ambacho kinamkuta tu, analipuka na kwa hasira na anafanya vitu vya ajabu ajabu. Anatamani angeweza kuishinda hiyo hasira, lakini hawezi. Je, ameokoka? Ni kweli ameokoka, lakini ni mtu wa mwilini. Sio hilo tu ambalo walikuwa nalo wanafunzi wa Yesu, lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa na wivu na walijiona wao ni wao na kwa hesabu watu wengine si kitu. Hakukuwa katikati ya upendo, hakukuwa na upendo katikati ya wanafunzi wote wa Yesu. Katika Marko sura ya 8 mstari wa 38 mpaka mstari wa 39. Marko sura 8 mstari wa 38 mpaka 39. Marko sura 9, samahani. Marko sura 9 mstari wa 38 mpaka 39. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Kwa sababu tu hafuatani na sisi, basi huyu sio mwenzetu. Kwa sababu sio dhehebu letu, basi huyu si mwenzetu, hata kama ameokoka. Unaweza kuona watu ambao ni watu wa mwilini wanakuwa hivyo, watapendana na huyu kwa sababu ni wa dhehebu lake, lakini kama ameokoka ni wa dhehebu jingine, hakuna upendo kati yao. Na kama mimi sitoi pepo na huyu mwingine anatoa pepo, basi ni tatizo, kuna wivu, kuna mgogoro, na huyo sitampenda, nitajaribu kufanya juu chini nimshushe, aonekane mbaya, aonekane mchafu, kwa sababu tu kila alichonacho mimi sinacho. Mtu wa mwilini anakuwa na wivu na anasononeka kuona kwa nini fulani anatumiwa na Mungu kwa karama hizi na zile, na mimi sijatumiwa na Mungu kwa karama hizo. Huo ni wivu wa mtu wa mwilini. Lakini kama mtu ni mtakatifu wa Mungu, hakuna sababu ya kuwa na wivu. Hii ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Tunajenga ufalme wa Mungu, sio ufalme wa mwanadamu. Kama huyo anatoa pepo na mimi nafanya hiki na kile, na tukumbuke wote tuko timu moja, wote tuko upande wa Mungu, tuko katika timu moja. Sasa tunaoneana wivu wa nini? Akishinda yule, tumeshinda wote. Ni kama timu ya mpira, anayekwenda kufunga goli, akifunga goli huyo ambaye ana namba fulani ya mbele, Wote tunashangilia tumeshinda, lakini itakuwa vichekesho kwamba huyu mtu yuko golini, yeye ni goalkeeper. Sasa huyo wa mbele amefunga, alafu ananuna. Yani yule yeye ndio amefunga goli. Anamwonea wivu. Yani amefunga goli yeye, mimi sijafunga goli. Wewe ni mjinga sana. Hilo ni timu moja. Kwa hiyo sisi sote tuliokolewa. Kama yule yuko dhehebu gani, yuko dhehebu gani, huyu yuko wapi, yuko wapi, sisi sote tuliokolewa ni timu moja. Huyu akifanya akamshinda shetani kwa sababu hii na ile, shetani akatupa nje, wote tumeshinda. Lakini watu wa mwilini hawezi kuwa na hali namna hii. Ni mzozo tu wakati wote, ni kuoneana wivu tu, kuoneana wivu tu. Huyu ana hiki, huyu ana hiki, tayari mgogoro, ni kununa. Sio kwamba hawajaokoka, ni watu wa mwilini, wana matatizo, wanahitaji msaada. Ndio maana tunataka kujua juu ya msaada huu jioni leo. Vile vile wanafunzi wa Yesu walikuwa na roho ya chuki, hasira, kisasi na kutaka kuvumilia maudhi. Katika Luka 9 mstari wa 51 mpaka 56 walishindwa kuvumilia maudhi, walikuwa na roho ya chuki na ikadhihirika waziwazi juu ya Samaria, hata wakatamani kwamba wangeangamia badala ya kuokolewa. Na vile vile walikuwa bado wana tabia ya umimi, wanataka vizuri vyote viwe vyao, wanachukia kuona vizuri vinakwenda kwa wengine. Katika Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13 tunaona tabia hiyo. Ilikuwa ni vigumu sana kuwasamehe wengine waliowakosea. Katika Mathayo 18 mstari ule wa 21 mpaka 35 tunaona jinsi ilivyokuwa shida. Mtu aliyokoka anaweza akasema amemsamehe mtu, lakini bado ndani kukawa na kinyongo. Huyu nimemsamehe, unafikiri nimemsamehe, lakini kukaa naye karibu hapana, mtu ache tu, yeye akae kivyake na mimi kivyangu. Lakini unafikiri nina neno naye? Una neno naye wewe. Mtu ambaye amesamehe kweli anasamehe na kusahau. Kama Mungu alivyotusamehe sisi, akasamehe na kusahau dhambi zetu zimekuwa mbali nasi kama mashariki ilivyokuwa mbali na magharibi, vivyo hivyo mtu ambaye kweli ni mtakatifu akisamehe, anasamehe na kusahau, lile linakuwa kama halikuwahi kuweko kabisa. Lakini mtu wa mwilini wapi, litakuweko tu. Mwanamke, yani mimi nakupenda, lakini yani kila nikimwangalia huyu mtoto huyu, yani lakini wewe ilikuwaje hasa? Yani wakati mimi nimekwenda kusoma ukaenda kweli ukazaa na mwingine, yani hilo tu, yani hata ugali wako basi. Wewe una tatizo kubwa. Mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu akisamehe, anasamehe na kusahau kabisa. Ni vigumu kama mtu wa mwilini utajikaza, lakini ndani kuna fukuto. Ili fukuto tunataka liondoke leo. Wakati wa kanisa la Korintho vile vile watu walikuwa wameokolewa katika kanisa la Korintho, lakini walikuwa na farakana wao kwa wao, kulikuwa na matengano, kulikuwa na magawanyiko, kulikuwa hawana shauri moja wala nia moja, kanisa moja, lakini ndani kuna magawanyiko. Wanasema wengine mimi ni wa Paulo, wengine mimi ni wa Apolo, wengine ni wa Kefa, wengine ni wa Kristo. Chuki katikati ya watu waliokolewa, kanisa moja lakini chuki. Hawa hawasalimiani na hawa, hawa hawasalimiani na hawa, hawa hawasalimiani na hawa. Na tunaona juu hilo katika Korintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Watu namna hiyo wote wanaitwa ni watu wa mwilini. Wameokoka lakini hawasalimiani. Wameokoka lakini kuna chuki, kuna magawanyiko, kuna matengano. Sio hilo tu, lakini walijawa na husuda na wivu na fitina, mpaka kufikia mahali kulikuwa na ugomvi kati ya wale waliojiita wa Paulo na wale waliojiita wa Apolo. Katika Korintho wa kwanza sura ile ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari sasa ule wa kwanza mpaka mstari wa 5 tutapata picha hiyo. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia rohoni. Mtakatifu wa Mungu ni mtu wa tabia rohoni, bali kama na watu wenye tabia mwilini. Watu wenye tabia mwilini ndio watu wa mwilini, watu ambao wameokolewa, lakini ndani kuna dhambi ikaayo ndani yao ambayo tutaiona muda si mrefu. Hawa hata kama wana miaka 20 katika wokovu bado ni watoto wachanga katika Kristo. Kama na watoto wachanga katika Kristo. Nalionyesha maziwa, sikuwalisha chakula kwa kuwa mlikuwa mjakiweza. Naam, hata sasa mkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi, tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwa mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Watu ambao wameokolewa lakini ndani mwao kuna dhambi ikaayo ndani yao, watakuwa watu wa namna hii. Watakuwa bado kuna mafarakano, kuna matengano ndani kwa ndani, hawasalimiani, lakini wanaitwa dhehebu moja, wa kanisa moja, wanasema wameokolewa, lakini hakuna salamu, kila mmoja kivyake, huyu anamsema huyu hivi, huyu namna hiyo. Watu namna hiyo wanakuwa hawajakutana na Kristo. Katika hatua ya pili ya kuondolewa dhambi ikayo ndani yao ambayo tutaona hapa mbele kidogo. Watu ambao waliokuwa katika kanisa la Korintho walikuwa wanashtakiana wao kwa wao mahakamani, tena mbele ya watu wasioamini. Watu waliokolewa wako pamoja, lakini wanashindwa kupatana wao kwa wao, mpaka wanapelekana wao kwa wao mahakamani. Tunaona kitu cha namna hiyo leo. Wachungaji wanasema ni walokole, wanasema wameokoka, lakini wanashtakiana wao kwa wao mahakamani, watu waliokoka, tena mbele ya mahakimu wavuta sigara. Hii ilikuwepo nyakati za kanisa la Korintho. Ni watu wa mwilini, ni watu wa tabia mwilini, wameokoka lakini wanahitaji msaada. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa, dawa ni Kiswahili cha zamani kidogo chenye maana ya kesi. Je, mtu wa kwenu akiwa na kesi juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa tutahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiona mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, yani mliokoka kwa nyinyi kwa nyinyi, tena mbele yao wasioamini, wavuta sigara, walevi. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Maisha namna hii yatakuwa yanaonekana bado katika jamii ya watu wanaoitwa wameokolewa, kwa sababu ni watu mwilini, ni watu wa tabia mwilini, bado dhambi ikayo ndani mwao iko. Vile vile katika kanisa la Korintho walikuwepo wanawake waliokuwa wakorofi, wabishi, hawakuwa wakiwatii waume zao na kuwanyenyekea. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34 mpaka 35 tunaona juu ya hilo. Na itakuwa vigumu kwa wanawake namna hii kuwa wanyenyekevu kwa waume zao kama dhambi ikayo ndani mwao ipo, kwa msingi ule ule kwamba unyenyekevu itakuwa ni kama utumwa kwa mtu wa mwilini. Watu nyakati za kanisa la Korintho vile vile walikuwa hawako tayari kuwasikia viongozi wao na kuwatii. Watu wa mwilini wako hivyo hivyo. Kiongozi wa kanisa la nyumbani huyu, yani mdogo kiumri, huyu ni kama mwanangu, mlimtii mimi. Huyo sio mwanao. Katika mambo ya rohoni ni mwanao kimwili, lakini katika mambo ya rohoni huyo ni mama yako, huyo ni baba yako.
Huyo anamwakilisha Mungu katika mambo yako ya rohoni, anakuchunga. Si swala la umbo hapa. Mungu angalii kwa anapochagua watu wake, angalii anapochagua watumishi wake umri. Atamweka Musa aliyekuwa mdogo kiumri kumwongoza Haruni ambaye ni mkubwa wake kiumri. Na hapo anayetuongoza hapo ni Mungu kupitia kwa Musa, sio yule tunayemwona kwa umbo. Lakini mtu wa mwilini itakuwa vigumu sana kwake kuwatii viongozi. Kwake ni mzigo, kwake ni utumwa. Yaani kiongozi tu akisema tumtii, ndivyo walivyokuwa watu wa Korintho. Na ukilinganisha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu na Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 21, utaweza kuona ukaidi na ujeuri uliokuwepo kwa watu hawa katika kanisa la Wakorintho. Sio hilo tu, wanawake walikuwa wanavaa mavazi ya kidunia yasiyo nyenyekevu, wakishindana kwa kuonyesha dhahabu na lulu, kujipamba nywele kama mataifa na kukosa kila namna ya adabu, na usingeweza kuwatofautisha wanawake waliokuwepo kanisa la Korintho na wanawake wa dunia, watu wa mataifa, watu waliokoka ambao dhambi iko ndani mwao, dhambi ikaayo ndani ya mtu iko ndani mwao. Watakuwa hawana tofauti na mataifa. Ukiwaona ni mpaka usikie wanaimba Yesu, lakini kama Yesu usijesikia. Wana marangi ya midomo, wana rangi za kucha, wana kila kitu cha kikahaba, na utasikia tu mapambio tu ambayo yanaonyesha kuna Yesu ndani au Bwana asifiwe, lakini angalia midomo ni wanja iko kila mahali. Utafikiri tu kahaba mmoja limeingia hapa mjini basi. Wakorintho walikuwa hivyo, wameokoka lakini ni watu wa mwilini, bado dunia hawawezi kuushinda. Wanavutwa na dunia, wanafanana na watu wa dunia. Mtu ambaye ni mtakatifu anakuwa yuko mbali na dunia. Mtu akiwa rafiki wa dunia amekuwa mzinzi, bado anazalia mauti mazao, bado anaizalia mauti mazao. Na Warumi 12:2 Biblia inasema msiifatishe namna ya dunia hii. Mtu ambaye ameokolewa atakuwa haifatishi namna ya dunia hii katika mavazi, namna ya dunia hii katika mambo yake. Sasa basi, kama tulivyosema, tatizo hapa ni nini? Tatizo hapa, mtu huyu anaweza kasikia haya tuliyojifunza sasa hivi, akatamani kufanya, akatamani kuishi vema, awe mtakatifu wa Mungu, lakini hawezi. Kuna kitu ndani mwake kinamzuia, na hicho sasa ndicho kinaitwa dhambi ikaayo ndani mwake mtu. Warumi 7 mstari wa 16 mpaka 17 pale tuliposoma, tutasoma tena kwa haraka. Warumi 7 mstari wa 16 mpaka 17. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu nayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ni ile dhambi ikaayo ndani mwangu. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza, mtu anapokuwa tangu kuzaliwa kwake iko dhambi ya kurithi, dhambi ya asili ya Adamu. Zaburi ya 51 mstari wa 5, Biblia inasema tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani. Sasa ile dhambi ya kurithi, dhambi ya Adamu inapewa majina mbalimbali katika Biblia. Jina la kwanza ndilo hili, dhambi ikaayo ndani ya mtu. Rumi 7 mstari wa 16 mpaka 17 tumesoma, na mstari wa 20 pia. Vile vile inaitwa utu wa kale au utu wa zamani. Rumi 6:6, Waefeso 4 mstari wa 22 mpaka 23, Wakolosai 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mistari yote hii inatufundisha juu ya jina hili, utu wa kale au utu wa zamani. Yote haya yanazungumzia ili dhambi ile ya asili ya Adamu. Vile vile inajulikana kama mwili wa dhambi. Warumi 6:6, mwili wa dhambi. Kolosai 2:11, dhambi hiyo pia inaitwa mwili wa nyama. Warumi 7:24, Hapa ambapo tumesoma muda si mrefu katika mistari hii tunayoiangalia inaitwa mwili wa mauti. Warumi 8:6 inaitwa nia ya mwili. Warumi 8 mstari wa 8 mpaka wa 9 na alafu mstari wa 12 mpaka 13. Galatia 5:17 inaitwa tu mwili. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza inaitwa uchafu. Warumi sura 8 mstari wa 7 uadui juu ya Mungu ulio ndani ya mtu. Warumi 8:2 sheria ya dhambi na mauti. Galatia 5:17 upinzani wa roho ulioko ndani ya mtu. Majina haya ambayo tumeangalia kwa haraka haraka hapa yote yanazungumzia hii dhambi ikayo ndani ya mtu, ambayo ni asili ya dhambi ya Adamu iliyoko ndani ya mtu. Sasa basi, tatizo linalokuwepo hapa ni kwamba kama tulivyowahi kuangalia kidogo siku zilizopita, utu wa kale au mwili wa dhambi ambayo ni majina mbalimbali tofauti ambayo yanamaanisha hii dhambi ikayo ndani ya mtu. Mtu anapokuwa ameokolewa anakuwa amesulubishwa pamoja na Kristo, na utu wa kale au dhambi ikayo ndani ya mtu inakuwa imesulubishwa. Tulijifunza kwamba mtu anaposulubishwa ilikuwa si lazima afe. Wakati mwingine ni lazima kuja kucheki tena na kuona, na ikawa lazima watu hawa kuponda ile miguu na kila kitu kikisagasaga ili kuhakikisha tena mtu huyo amekufa. Sasa dhambi ikaayo ndani ya mtu au mwili wa dhambi au utu wa kale husulubishwa mtu anapokuwa ameokolewa, na unakuwa haujamalizika kabisa, unakuwa haujatoweshwa kabisa. Ndio maana mtu anaweza kuyafanya hayo ambayo tumeangalia kabla. Warumi sura ile ya 6, Warumi 6 mstari wa 6, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Utu huo ulisulubishwa, dhambi hiyo ikayo ndani yetu ilisulubishwa pale tulipookolewa, lakini haikumalizwa kabisa. Hatua ya kuimaliza ndiyo hiyo hatua inayofuata, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mwili wa dhambi au dhambi ya ikayo ndani ya mtu ikibatilishwa, sasa ndiyo mtu anapokuwa huru mbali na dhambi zote za mawazo, za kutoka moyoni. Ikibatilishwa maana yake kuharibiwa kabisa. Na sasa iko operation ya kuiharibu dhambi ikayo ndani ya mtu, ambayo nayo inapewa majina mbalimbali katika Biblia. Inaitwa kwanza kutahiriwa moyo, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6, Warumi 2:29, Wakolosai 2:11 inaitwa kutahiriwa moyo. Pili inaitwa kutakaswa, Yohana 17 mstari wa 17 mpaka 19, Wathesalonike wa kwanza 4:3, Wathesalonike wa kwanza 5:23 inaitwa kutakaswa au kukamilishwa au kufanya timilifu. Waraka wa kwanza Yohana 4:17 mpaka 18, Wakorintho wa pili 13 mstari wa 9 inaitwa kufanywa timilifu au kukamilishwa. Operation hii sasa inaharibu kabisa masalia ya dhambi ikayo ndani ya mtu, na ukitakaswa, ukitahiriwa moyo, ukifanywa timilifu, sasa utaweza kuona lile upendalo kulitenda unalitenda kirahisi, na unakuwa na uwezo juu ya upinzani wa roho ulioko ndani ya mtu. Ni baada ya operation hiyo tu ndipo mtu unaweza kujikuta uko mbali na hasira, mbali na kiburi, mbali na mawazo machafu, mbali na dhambi zote za ndani ambazo zinakuzuia kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeokolewa, ili tumzalie Mungu matunda katika utimilifu wake, hatuna budi kutakaswa, hatuna budi kutahiriwa moyo, hatuna budi kupitia katika operation hii. Na operation hii anaifanya Mungu mwenyewe, sio sisi. Tunakuja tu mbele zake na kumwambia Bwana, kweli nimeokoka, lakini haya yote ambayo yanatajwa bado yako ndani ya maisha yangu. Alafu Mungu mwenyewe anatutakasa kabisa, kama tunavyosoma katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 23. Mungu mwenyewe anatutakasa kabisa, anatutahiri moyo, na utaweza kuona moyo unakuwa safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona.